Yes, okay, naam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, tarehe ni 5 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele kama unavyoiona hapo kwenye habari kuu, linatujuza kwamba hao ni abiria ndugu sasa kufuatilia mabasi likiwa safarini. Hao ni abiria ndugu sasa kufuatilia mabasi likiwa safarini. Ni vipi, imekuwaje? Kuna sintofahamu ipi? Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa nasema sababu wanawake kuota ndevu, mbinu za kupevuka. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 12. Okay, pia utapata hadithi mpya ya inaitwa hadithi ya Faki Faki, zawadi ya mauaji. Okay, hiyo ni hadithi mpya katika gazeti la Mwananchi, utaipata katika ukurasa wa 18. Okay, Mwananchi kwenye habari kuu hapa tukilinyumbua bado linatujuza kwamba huyu si mwingine bali ni jaji mstaafu Warioba asema Chadema wafunguka utekaji. Wakati jaji Warioba akisema matukio hayo yanazua hofu kwa wananchi, hivyo baraza la vijana Chadema laja na mapendekezo ya hatua ambazo zinapaswa kuchukuliwa kuyakomesha moja kwa moja. Okay, huyo ni Warioba asema Chadema wafunguka kuhusu utekaji. Okay, naam, hapa sema kwamba wananchi wajeruhi askari kwenye sherehe kule Erombo. Utaipata pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa anasema aliyechoma picha ya Samia akosa faini aenda jela. Okay, naam, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Hapa anasema kwamba kauli ya Mazrui kwa Dr. Mwinyi yazusha jambo. Ni ipi kiundani zaidi taifa nayo pia na utaipata katika kurasa wa 11. Okay, hii inasema kwamba spoti uelekeo. Hili ni gazeti lako nalo, tukianza kulinyumbua upande wa nyuma kwenye kurasa za michezo na burudani, inasema kwamba Uholanzi Uturuki za tinga robo fainali. Huku nako nasema Ndumbaro aipongeza Vodacom kumuunga mkono Dr. Samia, yaingia ubia na Simba kuwekeza soka la vijana. Wekundu wa Msimbazi waendelea kushusha vifaa. Okay, naam, bila kusahau Ausim C asema nimefurahi kurejea Tanzania. Huku nako Yanga Azam zaingia vitani. Okay, ni Okra yametimia, Mwamnyeto bado yupo sana. Hiyo ni Yanga Azam zaingia vitani. Uelekeo tugeuza mbele kabisa katika upande wa taarifa ambazo zimeweza kukonga kabisa hapa kwenye kurasa zake za mbele, nasema kwamba UVCCM vijana shirikini katika ulinzi na usalama wa SGL. Hao ni UVCCM wasema vijana washiriki katika ulinzi wa usalama wa SGL. Hapa sema kwamba Rais Samia aipaisha zao la mkonge kimataifa, la shika namba 1 kwa ubora, namba 2 kwa uzalishaji duniani. Okay, naam. Hapa sema kwamba Nchimbi kesho kuzindua kampeni kuhamasisha vijana kujiandikisha. Okay, hii ni kuhusu daftari la kudumu la wapiga kura. Hivyo Nchimbi kesho atazindua kampeni ya kuhamasisha vijana kujiandikisha. Okay, hiyo ni katika kupunguza ajali. CCM nayo kugharimu mafunzo madereva wa daladala 200 kule Tanga.
Hiyo ni katika kupunguza ajali, hivyo CCM kugharimia mafunzo ya madereva wa daradara 200 kule Tanga. Okay, na Majira tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba huyo ni Dr. Ndumbaro asifu mfumo wa Simba Sports Club waingia ushirikiano na Vodacom. Okay, huyo ni Ndumbaro. Hapa Taifa Stars nayo via Congo DR kukutana tena AFCON 2025. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, nalo katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba hii ni serikali ya wahakikishia umeme vijiji vya Mazwagi na Kidunyasi. Taifa nao pia kiundani zaidi mtaipata katika ukurasa wa 5. Kunako BOT yaridhishwa kuendelea kuimarisha uchumi wa Tanzania, hivyo yasema ni kutokana na utekelezaji sera thabiti za kukuza uchumi, ya bakiza ratiba ya mabaki 6%. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 4. Naye Biteko asema hifadhi viumbe kulinda mazingira hapa nchini, bila kusahau Tanzania na Qatar kushirikiana kukuza sekta ya utalii. Okay, naam. Huku nako Rais Nyusi yakutana na Rais Mwinyi wateta ampa mwaliko. Okay, ni Rais Nyusi akutana na Rais Mwinyi wateta ampa mwaliko. Tanzania Leo ndo gazeti linalo mezani, na lenyewe katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba Samia afuta dhana mwanamke hawezi. Ni kishindo mradi wa tatu uliohofiwa kukamilishwa chaonekana. Okay, hivyo hakuna kilichopungua, si wafanyakazi wala wafanya biashara. Sasa Tanzania yatazamwa jicho la uchumi, kiongozi Afrika Mashariki. Okay, hiyo ni Samia afichua dhana ya mwanamke hawezi. Okay, huku nako Slaa atia timu maelfu ya hekari za Mo. Okay, Slaa atia timu maelfu ya hekari za Mo. Okay, huku nako CCM yajiandaa kumpokea kigogo mwingine wa upinzani. Ni yupi na imekuwaje? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Sports Leo Tanzania Leo, tukiweza nyuma upande wa mchezo na burudani, inatujuza kwamba ni Ten Hag aongeza mkataba Manchester United. Huku nako kocha mpya Simba aja na wasaidizi. Huyo ni Mgunda na Matola wakalia kuti kavu. Okay, naam, huyo ni Simba Sports Club. Huku nako Taifa Stars kuzivaa DR Congo jine kufuzu AFCON 2025. Okay. Naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndo gazeti na hapo mezani kama uliona kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba ni Dr. Biteko awataka wataalamu kutafsiri uchumi wa blue. Taifa na utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, Wamachinga sauti ya wanyonge, ikiwa ni Ijumaa Julai tarehe 5 mwaka 2024, linatujuza kwamba Benki Kuu ya muariba kuwa 6%. Hiyo ni bodi ya wakurugenzi uamuzi wa kamati ya sema na fedha. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Naye Dr. Dimwa asisitiza viongozi kufuata miongozo ya katiba ya CCM. Okay, taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa pili, bila kusahau benki ya NMB ya ipiga jeki shule Samia shule samani za milioni 10. Okay, inapendeza. Naam, Wamachinga tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hiyo ni Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Hiyo ni Barcelona kumuuza beki wa Uruguay Araujo. Huku nako Tanzania DRC Congo kundi moja AFCON 2025. Okay, naam, huku nako bila kusahau Oryx Gesi ya mpa ubarozi Shilole. Huku nako Kibabe Ajitia kitanzi Dar es Salaam Young African. Huyo ni Kibabage. Okay, Kibabage ajitia kitanzi Dar es Salaam Young African. Bila kusahau nyota ligi kuu kuunga mkono simama na wajane Ifakala. Bila kusahau Simba Sports Club yashusha beki kutoka Afrika Kusini. Okay, naam. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi katika kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyu si mwingine bali Dr. Mwinyi asema uhusiano wa Tanzania na Msumbiji ni wa kihistoria, hivyo haimiza kudumishwa udugu, urafiki na ukaribu. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Zanzibar Leo. Okay, naam. Hapa nasema kwamba Emedi aipa rungu ZBA na mzozo wa Israeli Lebanoni uanukia Mashariki ya Kati. Okay, naam. Zanzibar Leo tukianza nyuma upande wa michezo na burudani hapa na inatujuza kwamba hiyo ni Simba ya opoa beki wa Super Sports. Bila kusahau JKU hii yajipanga kifua kufanya vyema CECAFA. Nao Manchester United yamuongeza mkataba Ten Hag. Okay, hiyo ni Zanzibar Leo upande wa michezo na burudani. Basi hayo ndio magazeti yote ya siku ya leo, kikiwa tarehe 5 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.